لله رب العالمين، وبه نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. باب صلاة الكسوف. باب صلاة الكسوف. Huu ni mlango wa swala ya kusuf. Huu ni mlango wa swala ya kusuf, swala ya kupatwa kwa jua au mwezi. Salatul kusuf, swala ya kupatwa kwa jua au mwezi. Wanawachuoni wa lugha wanatofautisha baina ya kusuf kwa kafu, kaf kusuf, na khusuf kwa kha. Inasemwa kasafat shamsu wa khasafa alqamaru, limepatwa jua, kasafat, na khasafa alqamaru, umepatwa mwezi. Kwa hiyo wanaposema kusuf kwa kafu wanakusudia kupatwa kwa jua, na inaposema kwa kha inakusudiwa kupatwa kwa mwezi, khusuf. Kwa hiyo ikisemwa al-khusuf mubashara, moja kwa moja inakwenda kwenye kupatwa kwa mwezi. Lakini mara nyingi inapotajwa kusuf, pamoja na kwamba inakusudiwa kupatwa kwa jua, lakini ikizungumzwa kwa itlaq kusuf inakusanya jua na mwezi. Al-kusuf maana yake kusuf ni kuondoka mwangaza wa jua, dhahabu dhawi shamsi, kuondoka mwangaza wa jua, au baadhihi, au baadhi yake, fi nahari, katika wakati wa mchana, si usiku. Jua mwangaza wake unapopotea wote au baadhi, inaitwa kusuf. Na khusuf ni dhahabu dhawi alqamari, kuondoka mwangaza wa mwezi, au baadhuhu, au dhahabu baadhihi, au kuondoka baadhi yake, leilan, katika wakati wa mchana, wakati wa usiku. Mwangaza wa jua wa mwezi unapokuwa umeondoka katika wakati wa usiku. Kama ni mchana, wakati mwingine hata mwezi unaonekana mchana, lakini hauna mwangaza kwa sababu ya mwangaza wa jua. Kwa hiyo ile haitwi kusufu, haitwi khusufu. Wanaeleza wanawachuoni wa mambo ya haia kwamba sababu ya kusuf ni hailulatul qamari baina ash-shamsi wa baina al-ard, ni kukingama, kuzuia mwezi kwa umezuia baina ya jua na ardhi. Mwezi unaingia katikati, unazuia. Katika mienendo yao huko angani hutokea wakati jua likawa mwangaza wake umezuiliwa na mwezi, mwezi umekinga baina ya jua na ardhi. Hailulatu alqamari baina ash-shamsi wal ardi. Hii ndio sababu ya kusufu. Jua linakingwa na mwangaza wake haufiki ardhini.
Nitawauliza alafu, na hasa wale waliokwenda shule. Walkhusuf, na khusuf, kupatwa kwa mwezi, huwa hailulatul ardi baina ash-shamsi wa baina al-qamar, ni kukingama ardhi. Ardhi ni kuzuia baina ya jua na mwezi, ikawa mwangaza wa jua haufiki kwenye mwezi, kwa hiyo mwezi hauakisi mwangaza wa jua kwenye ardhi. Tuko pamoja? Allah tabaraka wa taala ameijalia kuwa hii ni ada, na katika ada kubwa kabisa kuonyesha kwamba hii ni nidham daqiqun jiddan ambayo inapangiliwa na Al-Malik Al-Mudabbir Al-Jabbar Al-Khallaq subhanahu wa ta'ala, annahu la yahsulu al-kusuf illa fi al-asrar, jua halipatwi isipokuwa kipindi ambacho mwezi uko tarehe za mwisho ambao umeingia gizani, 27, 28, wakati hakuna mwezi angani, mwezi uko kwenye asrar, jua ndio linapatwa. Haiwezekani hata siku moja mwezi mchanga alafu jua limepatwa, hata siku moja. Wala haiwezekani hata siku moja jua liko 13, 14, mwezi uko 13, 14, 15 alafu jua lipatwe hata siku moja. Mnanielewa ninachokizungumza? Jua halipatwi isipokuwa mwezi utakapokuwa uko katika masiku ya kuingia, kuzama, kutoweka, ile siku ambazo mwezi hauonekani tena. Sasa karibuni utachomoza upande wa magharibi, hasa katika masiku 28 na 29, tarehe ya 28 29 ya hijiria ya mwezi mwandamo, ndio masiku hayo ambayo kuna uwezekano wa jua kupatwa. Jua halipatwi wakati ni tarehe 14 Kiislamu hijiria, hata siku moja, wakati mwezi unawaka unang'ara, haiwezekani. Mpaka hapo mmenielewa? Kama hamjaelewa mtakwenda shule sasa. Na haipatikani khusuf, mwezi kupatwa, illa fil abdar, isipokuwa mwezi unapokuwa mpevu. Sasa mwezi haupatwi ile unapokuwa mpevu, mwezi utakapokuwa ni Badr 13, 14, 15, katika masiku haya ndio mwezi hupatwa. Mwezi hauwezi kupatwa ikiwa ni tarehe 3, tarehe 1, tarehe 4, wala mwezi haupatwi ikiwa ni tarehe 25, 26 na kuendelea. Haupatwi mwezi katika masiku hayo Badr. Wala yahsulu alkhusufu illa fil abdar idha taqabala an-nayiran. Haya ndio maelezo yanayotajwa katika vitabu vya kifiki ya Kiislamu. Sasa nataka kuwauliza nyinyi mlikwenda mashule, nani anaweza kutuelezea matukio haya? Wana science wanasema nini kuhusiana na masala ya kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi? Je, maelezo haya tunayatoa kwa upande huu mwingine ni sahihi? Mimi nishasahau, nakumbuka haya huko. Nani anaweza kutoa maelezo mazuri tu ya kunyoka? Tutaki maelezo ya kijanja ujanja sisi, tutaka maelezo yaliyonyoka, mtu ambaye anakumbuka. Kuna wengine ni walimu wanasomesha masomo haya, kwa hiyo wanaweza kutufafanulia kidogo. Kusufu na khusufu inakuwaje? Alikuwa na maelezo ya kunyoka, anaweza kunyosha mkono akatusaidia. Hii ni ilmu, haifai kuficha ilmu, hasa wale ambao watakuwa ndio labda ndio fani zao, takhasusati zao, wamesomea mambo haya. Watu wa fani gani hao? Kuna fani kule katika vyuo ya geography, eti takhasus.
Wewe umesoma darasa la ngapi? Umesoma darasa la ngapi? Form 4. Hizi za sasa. Hizi mpya hizi. Zile za zamani au za sasa? Mbona mnacheka? Zamani umesoma au sasa? Naam. Ehe. Walimu mko wengi hapa jamani, hebu tusaidieni kidogo. Mimi nimetoa maelezo haya. Science inasema nini? Sio lazima useme Kiingereza, Kiswahili tu, maelezo. Basi hata mkumbuki. Umesoma darasa la ngapi? Kule kuna kidole kingine. Mpaka darasa la ngapi? Basi yule atakuwa ni bora zaidi kutoa maelezo. Naam. Naam.
Maelezo ambayo
So toa sauti, zungumza mpaka watu wasikie. Wa idha qulta fa asmi. Naam. Au kama sauti yako ndogo unaweza kusogea mbele ukatumia mic. Naam. Bismillah.
labda katika vitabu vya jiografia wanavyoeleza wanasayansi wetu wa mambo ya astronomy, mambo ya anga,
Naam.
matukio hayo mawili wameyapa majina lunar eclipse and solar eclipse. Hiyo kupatwa kwa mwezi,
Sogea huku bwana. Itakuwa ndio bora zaidi. Inaonekana hapa vinasa sauti ya vinasi kwa sababu uko mbali. Sawa. Bismillah, samillah wa qul. Watakallam. Naam.
wanasema elimu ya astronomy kwamba matukio haya mawili ya kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi yamepewa jina la lunar eclipse and solar eclipse. Kupatwa kwa mwezi inaitwa lunar eclipse na kupatwa kwa jua wanaita solar eclipse. Labda namna inavyotokea, tukianza na lunar eclipse, wanasema jinsi itakavyotokea ni mara baada ya dunia kupita katikati baina ya jua na mwezi, kwa sababu kuna vitu vitatu ambavyo vinazunguka katika kutengeneza mtindo, kutengeneza matukio haya mawili. Cha kwanza ni jua, mwezi pamoja na dunia. Kwa hiyo tukio la kwanza la kupata kwa mwezi hutokea pindi ambapo dunia inapita katikati ya jua na mwezi, hali ambayo inapelekea kawaida ya vitu vinavyopatikana katika anga, wanasema chanzo kikubwa cha mwanga na nishati inategemea kutoka kwenye jua. Kwa hiyo hata hizi nyota kung'aa kwake, mwezi na sayari ndogo ndogo wanaziita asteroids, zote zinategemea kutoka kwenye jua. Kwa hiyo kipindi ambapo sasa mwezi ukiwa umefunikwa, yani miale ya jua haifiki moja kwa moja kwenye mwezi, imezuiwa katikati na dunia. Hii hupelekea mwezi kupoteza nuru yake, na hasa inaonekana wakati wa usiku, na ndio tunasema kwamba mwezi umepatwa.
Kwa maelezo yako na yako yamefikiana, yametofautiana.
Imeafikiana. Ila wewe ulizungumza kama ardhi, wao wanazungumzia tu ni dunia. Sasa sijajua ukweli uko vipi.
Sema ardhi.
Wewe umezungumza ardhi, yani ardhi inazuia miale ya jua isifike kwenye mwezi.
Kwani ardhi ni nini? Na dunia ni nini?
Dunia ya maana imekusanya ardhi pamoja na anga na vinginevyo tunavyoona sisi hapa. Wao wanazungumza tofauti kidogo dunia na huo mfumo wa sayari. Siku za ardhi tutakusudia tandiko hili la chini. Kwenye jiografia kusema ardhi tunakusudia tandiko la chini linaonekana.
Na mimi nakusudia hilo ndio ndio dunia,
Sawa, wanakusudia dunia kama ile duara zima lilokusanya na hivyo ndani maji, si nini, miamba, milima yote viko ndani ya dunia.
Ndio kwenye ardhi.
Naam.
Au kuna vingine vile? Endelea.
Na tukio la pili ni kupatwa kwa jua, wanaita solar eclipse. Tukio hili hutokea kipindi ambapo mwezi hupita katikati baina ya jua na dunia, kitu ambacho mwezi unapopita katikati unazuia ile miale ya jua ambayo ilikuwa inafika moja kwa moja kwenye dunia, na watu wa duniani wanaona kama jua linawaka kwa ile nuru yake ya kawaida. Hasa mwezi unapopita katikati unakuwa kama ni kizuizi cha ile miale isifike. Wanatumia neno kama opaque, yani opaque ni kitu kinachozuia miale isitokee upande wa pili. Kwa sababu hiyo watu wanaliona jua kipindi kwa kuwa kama jua limepoteza nuru yake, lina giza fulani, na mara nyingi kutokea wakati wa mchana.
Hayo ndio maelezo ambayo wanazungumza. Ama kuhusiana tarehe hilo sijalifuatilia.
Tarehe,
Kwamba labda mwezi unakuwa mchanga au umepevuka, hilo sijaliona bado.
kuna maelezo gani mengine unayakumbuka kuhusu jambo hili ambayo ni ya faida, labda sisi tujataja hapa?
Maelezo ya faida labda wanazungumza kama matukio kama ya kupatwa na mwezi au jua, athari zake zinawezekana ni kubwa. Moja katika hizo wanasema kwamba bahari huenda ikachanika, ikapoteza maji yake. Kutoka maji labda akaanza kuingia katika ardhi kama masunami yanavyotokea, mambo mengineyo.
Sababu
Hasa wao wanasema kwamba siku kunakuwa na mvutano baina ya jua na dunia
kupatwa kwa kitu gani ndicho ambacho inasababisha kujaa kwa maji, kwa jua au kwa mwezi au kwa vyote?
kwa mwezi hasa. Ndio wanazungumza hivi.
Na kwa nini inakuwa namna hiyo? Hujauliza au hujatafuta?
Sijafuatilia sana.
Naam,
Lakini pia hali kama hii kama itajiendeleza, labda kama ni kupatwa kwa jua, jua likapoteza nuru yake na tukio labda likachukua zaidi ya masaa au siku mbili tatu, pia athari inaweza katokea kwa viumbe ambao asilimia kubwa ya viumbe maisha yao yametegemezwa katika jua, kama wanavyosema wao wenyewe wanavyoamini. Yaani kwamba jua ni sababu kubwa sana ya maisha hii, kwamba usiku na mchana unapatikana kupitia hilo na nini. Kwa hiyo miale inasaidia kazi mbalimbali, mimea si kutengeneza chakula chake, wanadamu, kuna baadhi ya ni wasema chemical reaction ndani ya mwili zinategemea miale ya jua na viumbe wengine, pamoja na mifumo mbalimbali kama ya maji kujibadilisha badilisha mzunguko wa maji, pia wanahusisha miale ya jua moja kwa moja. Kwa maana wanasema pasi na kuwa na miale ya jua kupiga katika water bodies, yawezekana mabahari yangekuwa yanajaa. Lakini kinachofanya yale maji yasijae mabahari, maji mengi yanaingia ya mvua ya mito isijae, ndio kana kwamba kuna kiasi kinaingia na kiasi kinatoka katika mtindo wa mvuke na nini.
wanasema al-bukhar, kuna
Evaporation kwa Kiingereza wanaita.
natoka na kwenda ambayo pia inachangia katika kutengeneza mvua. Naam.
Hasa mambo kama yasipotokea yote kwa muda mrefu, bahari zitajaa na maji yanaweza katoka na athari zingine zikajitokeza. Ni mengi ambayo wamezungumza lakini
Na kuna mwingine ana ziada ambayo anaona kwamba
Mshewa labda nahisi itakuwa na ziada.
ana ziada sio? Amletee ziada.
Nadhani kuna moja kwamba ya kupatwa kwa jua na mwezi.
Ongea ongea kidogo.
Kuna sehemu nyingine ambazo itakuwa ni giza kama ni mchana, na kuna baadhi ya sehemu itakuwa sio giza, yani giza lake la hafifu. Yaani kuna sehemu nyingine itakuwa giza kabisa kama sasa hivi. Kuna sehemu nyingine baadhi ya maeneo itakuwa ni giza kabisa, ina kwamba jua limepungua,
Kwa mfano kama masiku ya karibuni iliyopita hapo tuliswali salatu al-kusuf. Jua lilipata, lakini sisi tulikuwa tunaona kama kiasi.
lakini ikawa ni kiasi.
Ina maana kwamba kwa wakati ule
Kuna sehemu nyingine huko imepatwa kwa kiasi kikubwa, ina kwamba kama giza kabisa usiku,
pengine kama ni kuku waingia ndani, unajua jua lishazama sasa na nyota zinaonekana.
na nyota zinaonekana.
Kuna faida nyingine. Jazakallahu khair. Tayeb, jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Ndio turudi kwenye darasa sasa. Kwa hiyo haya ndio maelezo inahusiana na suala la al-kusuf wal-khusuf na athari zake. Si athari ndogo kama vile watu wanavyoona, wakawa inapotokea matukio haya watu wakawa wanashangilia, yani kama vile sikukuu, wanafanya kama vile holiday, na watu wakapigiana simu wakafanya hivi, wengine wakawa watafuta vioo vya kutazamia, wakavaa miwani, kwa maana kama ni sherehe fulani hivi, kitu kipya kimetokea. Si jambo dogo, kwa sababu tutasoma katika hadithi hapa, tunaona kwa nini Allah tabaraka wa taala analeta hali kama hizi katika ardhi. Hivi vitu vina athari kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala ameviweka vina athari kubwa katika ardhi. Wama nursilu al-ayati illa wama nursilu bil ayati illa takhwifa, sio hatupeleki sisi ayat isipokuwa kwa lengo la kuwahofisha. Katika sura al-Isra imekuja Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akizungumzia wama ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nas, anasema subhanahu wa ta'ala wama mana'na an nursila bil ayati illa an kadhaba biha al-awwalun. La, Naam, illa an kadhaba biha alawwalun wa atayna thamuda an-naqata mubsiratan fadhalamu biha wama nursilu bil ayati illa takhwifa. Hii ni aya katika ayati Allah tabaraka wa taala katika suratu Al-Isra aya 59. Wama mana'na an nursila bil ayati illa an kadhaba biha al-awwalun wa atayna thamuda an-naqa mubsiratan fadhalamu biha wama nursilu bil ayati illa takhwifa. Sisi hatuzipeleke ayati isipokuwa kwa lengo la kuokofisha. Naam. So, sidumishi. Haina shida. Barakallah. Wama nursilu bil ayati illa takhwifa, hatuzipeleki ayati isipokuwa kwa lengo la kukhofisha. Kwa hili jambo mtu asije akalichukulia maskhara. Sisi tunasoma masala ya kifiqhi, hii ni hukumu ya kifiqhi tunaisoma sasa hivi, yani katika ahadithi, lakini swala hili lina mafungamano makubwa vile vile na mambo ya aqida na masala ya iman, al-imanu bil ghaib, kuamini ilmu ash-shahada hii kwa yale yanayoonekana, ili uamini ghaibu pia kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapotokea matukio kama haya alikuwa akifadhaika, si hakuwa akiyachukulia kama tunavyoyachukulia sisi kawaida tu, mwezi umepatwa, ngoja tukaswali, na mwezi umepatwa, watu wakawa wanaendelea na stori zao na mazungumzo. La, ni tukio kubwa kama mlivyosikia, hata hao wanasayansi wanathibitisha kwamba kuna baadhi ya vitu vinasimama, mvutano uliopo baina ya juu na chini, hasa katika masala kama bahari unatetereka kiasi ambacho bahari inafurika. Ina maana kwamba hali hii kama inaendelea, basi bahari inakosa uwezo wa kuyazuia maji yake, kwa maana inaweza ikapwaya au ikachanika, maji yakapanda katika ardhi na ikamaliza watu, ikawasombelea. Hili ni jambo mushahadi kwa macho linaonekana. Watu wanaishi sehemu za baharini wanalifahamu hili wakati wa kupatwa kwa mwezi. Ni jambo ambalo lipo, ni mushahadi. Sasa kama laendelea, athari yake ni kubwa kwa viumbe. Kwa hiyo si jambo la kushangilia kwamba kumetokea kitu kipya utaka kuona kwa hivi na hivi. La, Allah subhanahu wa ta'ala anafanya hivi takhwif. Tayib, kadhalika wanadamu wanategemea sana mwangaza. Allah tabaraka wa taala amejalia, amefungamanisha maisha ya wanadamu na mwangaza, mwangaza ambao Allah tabaraka wa taala ameukadiria kwa viwango maalum. Dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Kusema kweli, katika mifumo ya jua na mwezi na mingineyo kuna hikma kubwa sana kwa watu wenye kujua, na mpaka unajiuliza kwa nini hawa wanaosoma sayansi hawasilimu, kwa nini wao hawasilimu, na hali ya kuwa kuna mambo mengi wabainikia. Mwanadamu hawezi kuishi kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala bila ya mwangaza, na ndio maana katika Suratul Rum Allah tabaraka wa taala katika aya ya 71 na 72 anasema, qul araaitum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmada, katika Suratul Qasas. Naam, qul araaitum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmada ila yawmi al-qiyamah man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bidiya'in afala tasma'un. Aya 71. 72, qul araaitum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmada ila yawmi al-qiyamah man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bilaylin taskununa fihi afala tubsirun. Aya 71, Allah tabaraka wa taala anasema, hebu nipeni habari, mnaonaje nyinyi ikiwa kama Allah tabaraka wa taala atajalia kwenu nyinyi usiku ukawa ni milele, yani hali ya dunia ikawa kama hivi wakati wa sasa, giza milele mpaka kiyama, hatuoni jua, hatuoni mwezi.
Man ilahun ghairu llahi yatikum bidhiyain afala tasma'un, ni muabudiwa gani mwingine ambaye atawaleteni nyinyi mwangaza? Hivi hamsikii? Kwa sababu mwanadamu hawezi kuishi bila huo mwangaza, na hali kama hii ikiendelea kwa muda fulani, watu wote wataangamia. Kwanza baridi itashtadi katika ardhi, maji yataganda, watu watapooza, watanyauka, mimea itakufa kwa sababu ya giza. Hakuna kitakachopona wala taa zitawaka. Kile kitu kitasinzia na watu wataganda, watakufilia mbali. Sasa man ilahun ghairu Allah, utasema mathalan tutawasha taa, haziwaki, na wanadamu watapoteza uwezo wao wa kuona, uwezo wa kuishi na kila kitu, kwa sababu nuru. Wewe ukifungiwa katika giza, kwenye chumba cha giza kwa muda mrefu, muda gani unaweza kupoteza macho? Giza totoro kabisa, huoni chochote. Hata wewe mwenyewe ukiangalia mkono wako huoni. Baada ya muda gani unapoteza nuru ya macho? Kwa sababu macho pia yanaakisi mwangaza, inatazama. Kwa hiyo kama yanachaji hivi, kitazama yanachaji hivyo hivyo inakwenda, ndio mwanadamu anaendelea kuishi kuona. Kwa hiyo haya mambo yakitoweka, hakuna kitakachofanyika na mwanadamu ataangamia kwa neema ya dhiya. Sasa Allah tabaraka wa taala kwa hikma zake akaweka usiku na akaweka na mchana, na ndio maana ya 72 inauliza, nipeni habari, mnaonaje in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmada, an-nahara sarmada ila yaumi al-qiyama man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bilaylin taskununa fihi afala tubsirun. Niambieni, nipeni habari, mnaonaje kama ikiwa Allah tabaraka wa taala atajalia kwenu nyinyi ni mchana milele, hakuna usiku, ni muabudiwa gani mwingine atakayewaleteeni nyinyi asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, atakayewaleteeni nyinyi usiku ambao mtapumzika katika usiku huo? Hamuoni? Mambo yako wazi wazi, hamuyaoni? Sasa tujalie kwamba sasa jua lawaka tu, vitu vitaangamia, joto lake duniani haitawezekana na wanadamu hawataweza kuhimili. Lakini Allah tabaraka wa taala kutokana na ukali ulioko katika jua anakhafifisha, analeta kiwango ambacho mwanadamu anaweza kukihimili, anamwekea kwa miqdar, kiwango hiki anaweza kuishi mwanadamu. Kikizidi hapa mwanadamu anaangamia, kikipungua hapo pia mwanadamu ataangamia. Sio wanadamu tu, viumbe vitaangamia. Kama moto utaachiwa wa jua ufike kama ulivyo, basi majabali pia yatayeyuka. Nasallallahu alafia wassalama. Kwa hiyo hizi ni ayat, kuna ayat na sisi takiwa tuzingatie katika hizi ayat. Yanapotokea matukio kama haya, watu kama wameghafilika, watakiwa sasa wazinduke, lakini si wanadamu wa zama za sasa, wengi wao wameghafilika katika hili. Ama kwa wakati wanawachuoni wa Kiislamu kabla ya kudhihiri elimu hizo na utaalamu mbalimbali, wao siku nyingi walishazungumza kwamba kutokana na ufuatiliaji wao wa mambo wamegundua kwamba jua halipatwi isipokuwa kipindi ambacho mwezi uko gizani, na mwezi haupatwi isipokuwa kipindi ambacho mwezi ni mpevu. Haya yameandikwa na wanachuoni wa fiqh na watu mbalimbali tangu zamani huko. Hakujatokea masala al-aqmar sinaiya, satellite na vifaa vinginevyo. Wallahu a'lam. Turudi katika hadithi, nikamalizia na aya nyingine. Aya moja ambayo pia ya kuzingatia ni aya 37 ya sura Fussilat, wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamaru La tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema miongoni mwa ayati zake, alama za uwezo wake na muujiza yake Allah subhanahu wa ta'ala ni usiku na mchana, mabadiliko, taqallubu al-laili wan-nahar washamsu wal-qamar, na jua na mwezi, namna vinavyokwenda vitu hivi na kutembea, kwa sababu jua linakimbia. Washamsu tajri, Allah anasema hivyo, washamsu tajri ni mustaqarri laha, jua linakimbia. Sijui linakimbia kwa kiwango gani, lakini baadhi ya wanasayansi walikuwa wakisema kwamba jua ni thabita, limesimama. Mpaka leo wasema hivyo au wamebadilisha? Msimamo huo limesimama, litembei.
Limesimama dunia ndio
Kwa hiyo dunia ndio inazunguka. Allah anasema tofauti na wanasema wao. Wao hawalijui jua. Washamsu tajri limustaqarri laha, jua linatembea, linakimbia tena katika ile njia yake na utaratibu wake. Na mwezi kadhalika, mwezi unatembea. Je, ardhi? Ardhi inataharaki, imetulia?
inatembea.
Inatembea. Unasema jua, ardhi inazunguka mizunguko miwili. Mzunguko wa kwanza kulizunguka jua, na mzunguko wa pili ni kuzunguka lenyewe katika mihwari yake, unaita mihwari, muhimili. Ile kuzunguka kwenye muhimili ile ndio nasema inaleta usiku na mchana, sio? Kulizunguka jua ndio inaleta alfusulu al-arba'a, vipindi vinne vya mwaka inaitwa alfusulu al-arba'a. Wa dawranu al-ardi fi mihwariha, ndio inaleta al-lail wan-nahar wanavyosema wao. Wallahu a'lam. Lakini sisi tunaamini kwamba shamsu tajri, jua linatembea, tofauti na wanavyosema hao wanaitwa na science. Pengine baada ya miaka 200 huko kama dunia bado ipo, utasema kwamba dunia jua lazunguka. Sasa Allah anasema katika ayati zake ni al-lail wan-nahar wash-shamsu wal-qamar. Kwa hizi ni alama katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wamwabudu yeye peke yake bila kumshirikisha yeye na kitu chochote. La tasjudu lishamsi wala lilqamar, msilisujudie jua wala msisujudie mwezi, kwa sababu kuna watu wanaabudu wakisujudia jua na wengine wanasujudia mwezi. Sasa wasjudu lillahi alladhi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun, muabuduni Allah ambaye ameviumba vitu hivyo ikiwa nyinyi mwamwabudu yeye. Badala ya kuabudu abdan, muabuduni rabban khaliqan, Mola aliyeumba. Lakini wanadamu kwa sababu katika ile fitra yake alivyo mwanadamu, yeye ni abdi, ni mtumwa wakati wote. Lazima nafsi yake ifike mahali imnyenyekee aliye juu yake. Sasa yule ambaye hakupata hidaya na hakuibakisha fitra yake vile alivyoiumba Allah tabaraka wa taala, fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha, yale maumbile ambayo Allah tabaraka wa taala amewaumbia watu, ndipo anapopotoka akaabudu kitu kingine kisichofaa kuabudiwa. Maana Waarabu walifikia upeo wa mwisho wa kuabudu visivyokuwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Walikuwa wakiabudu nyota. Sheikh kuzungumza siku moja, kuna nyota inaitwa Dog Star, imetajwa katika suratu Dhariyat. Inaitwaje nyota hiyo? Ha? Ha? Ash-Shi'ra. Inaitwa Shi'ra. Ushaisikia nyota hiyo? Imetajwa katika suratu Dhariyat. Suratu Najm. Suratu Najm, afwan, katika suratu Najm kwamba Allah tabaraka wa taala ndio Rabbu Shi'ra. Shi'ra inaonekana kwa mwaka mara moja. Wanasema ni katika nyota zilizokuwa mbali kabisa, hata mwezi pia ifikii nyota hiyo. Lakini watu waangalie huko angani, watafuta, ikishafika tarehe zao na tarehe maalum hizo, ikishafika kipindi hicho mambo Shira ile watu wanaabudu.
Kifungua katika internet andike Dog Star inaitwa hivyo, na habari zake utazikuta. Pengine tutakapata ilmu kutoka kwa wale ambao wanafuatilia mambo kama haya. Nani ana elimu nayo nyota hii? Ha? Nani ana elimu ya nyota hii? Nyota inaitwa Shira. Labda mtu kishafuatilia akajua maelezo. Dog Star. Hamna. Haya, je, tusome hadithi moja baadhi niwe. Bismillah. عن المغيرة ابن شعبة رضي الله عنه قال: انكسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم مات إبراهيم، فقال الناس: انكسفت الشمس لموت إبراهيم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا ينكسفان لموت أحد ولا لحياته، فإذا رأيتموهما فادعوا الله وصلوا حتى تنكشف. متفق عليه. وفي رواية للبخاري: حتى ينجلي. وللبخاري من حديث أبي بكر: فصلوا وادعوا حتى ينكشف ما بكم. Imepokewa عن المغيرة kutoka kwa Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu قال, amesema Mughira, inkasafat ash-shamsu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, lilipatwa jua katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, lilipatwa jua katika zama za Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Yauma mata Ibrahima, siku aliyokufa Ibrahim mtoto wake, Yauma mata Ibrahimu, siku aliyokufa Ibrahim, bila ya tanwin kwa sababu ni ismu la yansarif, walmani'u lahu alalamiyatu walujma. Tayib. Faqala an-nasu, watu wakasema watu, inkasafat ash-shamsu limauti Ibrahima, limepatwa jua kwa sababu ya kifo cha Ibrahim. Jua hili limepatwa kwa sababu mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, ambaye ni Ibrahim. Inkasafat ash-shamsu limauti Ibrahima, limepatwa jua kwa sababu ya kifo cha Ibrahim. Kwa Ibrahim na hapo ilipo imejurishwa kwa fatha, ni mamnuu min as-sarf. Kwa nini? Kwa sababu ile tulitaja ya kwamba ni alamiyatu wal ujma. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari hizo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna shamsa wal qamara, hakika jua na mwezi, ayatani, ni alama mbili, min ayati llahi, miongoni mwa alama za Allah, alama zinazofahamisha, tadullu ala kamali qudrati llahi wa tasarrufatihi fi hadha alkaun, ni alama zinazofahamisha uwezo wa Allah tabaraka wa taala uliokamilika na kwamba yeye ndiye anaiendesha hii dunia. Kwa hiyo la yankasifani limauti ahadin wala lihayatihi, havipatwi vitu hivi kwa sababu ya kifo cha mtu yoyote wala kwa sababu ya kuzaliwa yoyote, kwa sababu ya uhai wa yoyote. Sio kasema kwamba wulida liyawma adhim au mata adhim, amekufa amezaliwa leo mtu mkubwa au amekufa mtu mkubwa. La yankasifani limauti ahadi wala lihayati, vitu hivi viwili havipatwi kwa sababu ya kifo cha yoyote wala kwa sababu ya kuzaliwa uhai wa yoyote. Fa idha raaitumuhuma, mtakapoviona vitu hivyo, mtakapoviona vitu hivyo, kusufu ya shams au ya qamar, fad'u llaha, muombeni sana Allah, wasallu, na mswali, hatta tankashif, mpaka viondoke. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin lilbukhari, na katika riwaya ya Bukhari imekuja hatta tanjali, ombeni na mswali mpaka iachiwe, viondoke, yani vifunuke. Walilbukhari min hadithi Abi Bakra, na ana Bukhari katika hadithi ya Abu Bakra inasema fasallu, swalini, wad'u, na muombe, hatta yankashifa ma bikum, mpaka iwaondokee ile hali mlionayo, mpaka viachiwe. Hadithi hii imetaja mambo mengi. Katika mambo yaliyotajwa katika faida tunazozipata, kwanza imepatikana kusufu katika zama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku aliyokufa mtoto wake anaitwa Ibrahim. Al-Sheikh Al-Mubarakfuri rahimahullahu ta'ala anasema ittafaqa al-muhaqqiquna min ahli at-tarikh wa ilmi al-hay'ati wal-mahiyya fi al-hisab al-falaki ala anna al-kusuf alladhi waqa'a yawma mata Ibrahim waqa'a fi 28 أو 29 من شهر شوال سنة 10 من الهجرة الموافق ب27 يناير سنة 632 من الهجرة في الساعة 8:30 صباحا. Watu wamepanga mpaka saa. Anasema wameafikiana wanawachuoni wa hakiki katika mambo ya ilmu za historia na elimu ya mazingira katika hisabu za kifalaki juu ya kwamba hiyo kusufu iliyotokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam siku alipofariki Ibrahim, jua lilipopatwa ilitokea, ilikuwa ni tarehe 28 au 29 katika mwezi wa mfungo mosi, mwezi wa Shawwali mwaka wa 10 Hijiria, ambayo sawasawa ilikuwa ni tarehe 27 Januari, 27 Yanair, Januari mwaka 632, ilikuwa ni mwaka 632, saa 2 asubuhi, saa 2:30, fi saati 8:30 sabaha, asubuhi saa 2:30. Walijuaje? Na mambo ya saa yaligunduliwa katika daula ya Abbasia. Kipindi cha daula Abbasia ndio waligundua saa. Huko shule mkisoma mwambiwa lini saa imegunduliwa? Na najua saa hizi zimegunduliwa lini? Kama saa 2, saa 3, saa mambo yamegunduliwa lini? Nani anakumbuka? Mimi kumbukumbu yangu inaniambia saa iligunduliwa katika zama ya daula Umawiya, daula Abbasia, na kadhalika katika kipindi cha daula Umawiya kule Andalus, Spain. Kule Andalus walijenga jengo Bani Umayya wale waliotawala kule, sababu Bani Umayya kule walitawala karibu miaka 800, karne zaidi ya 8, baada ya kuanguka daula Umawiya upande wa mashariki mwaka 132 Hijiria, 132 Hijiria ndio daula Umawiya ilianguka katika mikono ya Abbasiya, wakashika Banu Abbas, Banu al-Abbas. Banu Umayya wakaingia magharibi mwa Ulaya, wakaingia Spain, wakawatoa wale Kashatila, Kashtaliyun, wengine wakasilimu, wengine hivyo. Wale Kashtaliyun wakajitenga sehemu ya kaskazini magharibi mwa Spain, wakawa wako juu ya milima kule. Wenyewe vizazi na vizazi walikuwa wakiambia wale Bani Umayya walikuwa hawezi kwenda kule kwa sababu ya baridi na mazingira ya kule walikuwa hawayawezi. Lakini kila wakikaa wanaonyesha watoto wao, unaona ile ardhi inaonekana kwa uwazi kabisa. Ha? Ina rutuba nzuri kabisa. Ile ni ardhi ya babu zenu ile, wanaambizana hivyo. Wale Kashati ile wakajipanga vizazi na vizazi.
Mpaka ilipotokea siku ya kuamua sasa wawatoe Waislamu, wakawatoa Waislamu. Ilikuwa ni mwaka 1500 na kitu na 94, 1594 au 1494. Ilipotimia miaka 500 tangu kutolewa Uislamu kule Spain, kombe la dunia likachezwa Spain, wakisherehekea miaka 500 ya kuwatoa Waislamu. Si tulikuwa na kumbukumbu sawa sawa, silikuwa hivyo? Au wengine walikuwa hawajazaliwa 94. 94 ilikuwa Spain, Madrid. Ilikuwa wapi? Ha? Kwa Brazil. Basi ilikuwa kabla yake au sio, sikumbuki, lakini kuna mwaka ilifikia kombe la dunia ilikuwa Spain. Au 98 ilikuwa Ufaransa, 98 ilikuwa Ufaransa. Sio? Aha, mwajua vizuri sana mambo ya mipira hii. Haya. Almuhimu, walijenga jengo kule Spain ikawa limetobolewa matundu 12. Ikawa jua likipita kila saa moja, ikiwa saa moja jua la mwangaza wake utokea kwenye tundu la kwanza, ikifika saa 2 mwangaza uingie kwenye tundu la pili. Matundu yote huwezi kupita mwangaza, mwangaza uingie kwenye tundu la pili, namna lilivyotegwa. Sio limevunjwa ile jengo, lakini kuna baadhi ya watu karibuni walikwenda pia wakaliona jengo hilo la kihistoria. Lilijengwa katika zama ya daula Umawiya. Ikifika saa 3 mwangaza utaingia kwenye tundu ya tatu. Hivyo ikifika saa 6 mwangaza kwenye tundu ya 6. Kwa saa ngapi unakwenda kuangalia kwenye tundu pale jua liko kwenye tundu namba ngapi? Wataalamu wa Kiislamu walikuwa mambo ya ujenzi na mambo ya haya ni mambo ya siku nyingi sana. Lakini kuna mtu ambaye alisimulia, yeye alifika, aliliona jengo hilo kwa miaka ya 90 na hivi. Wallahu a'lam. Tayib, kwa hiyo wanasema ilikuwa ni saa 2 na saa 2:30 asubuhi, eh? Allahu a'lam, sisi hatuhusu sana masala ilikuwa saa 2, ilikuwa saa 3 hiyo. Tunasema ilitokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku aliyokufa Ibrahim. Ibrahim ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alizaa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mjakazi wake ambaye maarufu ni Maria Mkipti. Jina lake kiitwa Maria, maana ilikuwa wale wa Masri Makipti ni Wakristo. Mtawala wao alikuwa yuko Alexandra akiitwa Al-Muqawqis. Yeye alikuwa yuko chini ya Warumi na wao walikuwa wakiabudu dini ya Kikristo. Uislamu ulipoingia sasa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipeleka barua kumpelekea Al-Muqawqis ambaye alikuwa ndio adhimu wa Iskandaria. Adhim Alexander, Alex wanakuita, ni mji huko Misri, sio? Kwa hiyo Maria al-Qibtiyya alikuwa ni zawadi kutoka kwa mfalme yule. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandika barua kwake, kwa Najashi, kwa Kisra, kwa Herakli na nani, kawaandikia watawala mbalimbali katika miji, anawaita kwenye Uislamu. Huyu mtawala wa Al-Muqawqis alipopata barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliipokea vizuri, akawakirimu wale wajumbe waliotumwa na barua ile. Pia vile vile Mtume akapewa zawadi, akasema zawadi hii ya mnyama na wajakazi hawa wa kike mpelekee huyo mtume wenu zawadi hii. Akatafuta wajakazi ni watumwa wa kike wazuri akapeleka. Hii ni kawaida ya wafalme wa kupeana zawadi, vitu kama hivi. Mtu ana watumwa wa kike 1000 wote wake. Sasa ona kwamba nichukue hawa nimpelekee fulani, na yeye mara nyingine aletewa. Kwa hiyo kama ni mfalme wa China ataleta, mfalme wa India analeta, mfalme wa Bani Asfari analeta kwa wazungu, si wapi, hivyo hivyo tulikuwa wakifanyiana namna hiyo. Kwa hiyo akadhani pia ndio ule ule ufalme labda, naye akachukua jariatan, wajakazi wawili, akapeleka zawadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam mmoja akampa zawadi mtu na mwingine akabaki naye ambaye ni huyu Maria. Na wakati huo mimma malakat aymanukum, kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, mpaka kesho kutwa wakipatikana wale ambao wamemilikiwa na mikono yenu ya kulia, Mtu anaishi naye mtu huyu kama mkewe. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akazaa naye mtoto mmoja akiitwa Ibrahim, ambaye aliishi kwa muda wa miezi 18 tu, mwaka mmoja na miezi 6. Ibrahimu ameishi akiwa na mwaka mmoja na miezi 6, na mwenyewe amemuita, amemtaja babu yake jadduhu al-a'la Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, kamtaja baba yake Ibrahim ambaye ni Nabiullahi Ibrahim. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuzaa na mwanamke mwingine ukimwacha Khadija isipokuwa huyo. Khadija amezaa naye watoto 6 radhiallahu anha. Siku alipofariki Ibrahim, Mtume sallallahu alayhi wasallam alilia sana, ndio akasema yale maneno baada ya kuambia Rasulullah, ma hadha, ma hadha au ma hadhi, nini hii, mbona tuko na machozi kama vile hujaridhika hivi na hukumu? La, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, al-ainu tadma'u walqalbu yahzanu wala naqulu illa ma yurdi ar-rabb wa inna alayka ya Ibrahima lamahzunun wa inna alayka ya Ibrahimu lamahzunun. Al-ainu tadma, jicho linatoa machozi, walqalbu yahzan, na moyo unahuzunika. Wala naqulu illa ma yurdi rabb tabaraka wa taala, na hatutazungumza isipokuwa kile ambacho kitamridhisha Allah tabaraka wa taala. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa inna alayka ya Ibrahimu lamahzunun, hakika sisi ya Ibrahim tunakuhuzunikia sana. Huzni, kwa sababu ni huzuni ya alwalidi liwaladi, huzuni ya mzazi kwa mwanawe. Fa sallallahu alayhi wasallama fil akhirati wal ula. Mingine tushayazungumza masala ya kwamba jua halipatwi isipokuwa katika kipindi fulani na mwezi haupatwi isipokuwa kwenye kipindi fulani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika wakati wake bado palikuwa pana fikra, maanake zipo fikra za watu ambao kama mtu hakufunzwa hawezi kujua. Kwa hiyo watu ilikuwa katika jahilia wakiitakidi kwamba matukio kama haya yanapotokea, kwa mfano wakati mwingine labda wingu limefunika upande fulani na upande mwingine hakuna wingu, mvua yanyesha, lakini kujua miale ya juu yatokea, kwambia simba hazaa. Tayib, ina maana simba hazai isipokuwa pengine baada ya miaka miwili mara moja. Hizi ni itikadi watu wako nazo, wanarithishana, lakini si kweli. Simba huzaa kila siku, siku yoyote atakapotimiza atazaa. Sasa itikadi hizi zilikuwepo ya kwamba jua maadamu limepatwa, basi aliyekufa ni mkubwa sana, ni mtu mzito. Yaani ikitokea mathalan mpaka mtu fulani amefariki labda, alafu ikatokea siku hiyo aliyofariki jua likawa limepatwa, kuna watu wengine utawasikia wanasema mpaka leo, pamoja na kwamba Mtume swalla salam akayazungumza haya kuwabatilisha, utasikia watu wanazungumza yule bwana alikuwa si mchezo bwana, alipokufa jua lenyewe lilipatwa. Mnanielewa? Yaani hizi fikra bado ziko kwa watu, pamoja na kwamba Mtume swalla salam alizibatilisha. Sasa huko kwenye jahilia mambo haya yalikuwepo, watu wakazungumza maneno haya. Mtume swalla sallam hanyamazii munkari, akayabatilisha haya kwamba inna shamsa wal qamara la ayatani min ayati llah la yankasifani limauti ahadin wala lihayati. Jua na mwezi ni alama katika alama za Allah, havipatwi vitu hivyo isipokuwa kwa haipatikani kwa sababu ya kufa yoyote au kuzaliwa yoyote. Kwa hiyo mtakapoviona vitu hivyo, sasa mahali shahid, mtakapoviona vitu hivyo muombe. Kwa hiyo kumewekwa mashru'iyatu ya dua, watu watakiwa watadharra ila Allah kwa kufanya istighfari na kumwomba msamaha Allah tabaraka wa taala na kutubu kwake, na watu kuomba dua na kadhalika kuswali. Kwa hiyo munadi muadhin hata adhini Allahu akbar Allahu akbar adhana la, wala hakuna iqama, isipokuwa itasemwa as-salata jami'atan, as-salata jami'a, ay ta'alu ila as-salati hala kauniha jami'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo imethibiti katika Sahihaini, nadhani tutaisoma hadithi hiyo pia, iliyopokewa kutoka kwa Abdullah ibn Amri ibn al-As. Pia hadithi hii imekuja Kutoka kwa Aisha radhiallahu anha, alituma mtu aseme as-salatu jamia. Inaweza kusemekana hivyo, ukasema as-salatu jami'atun, pia vile vile as-salata jami'atan, ikawa as-salatu ni mansubu ala al-ighra. Katika milango ya nahwu kuna mlango tu mlango ighra, na jami'atan ikawa ni mansubu kwa sababu ni hali. Lakini pia inawezekana ikawa ni mubtada na khabari. Kwa hakuna adhana, kinachofanyika ni watu kukusanyika kwa ajili ya as-sala. Hiyo ndio ambayo, hayo ndio ambayo yameelezwa katika hadithi hii ya kwanza. Na kinachofanyika ni watu kuswali mpaka viondoke vitu hivyo. Pataswaliwa, watu wataomba mpaka hali iachie. Muundo wa swala hii uko vipi? Inshallah darasa zinazofuatia zitafafanua hilo, kwamba watu wataswali vipi na kuwaje. Na alhamdulillah wengi wenu mnafahamu, lakini tutaangalia katika hadithi na maelezo yake. Wallahu ta'ala a'lam. Kama kuna maswali fatafaddalu. Adhana tayari? Je, lilitokea kuzungumziwa katika Qur'an katika sura Al-Qamar ni kupatwa kwa jua. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Al-Qamar anasema iqtarabat as-sa'atu wanshaqqa al-qamaru wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Ili si swala la kupatwa kwa jua wala kwa mwezi, sababu hapa haikuzungumza jua, hapa imezungumza mwezi. Na pia mwezi siku hiyo haukupatwa, mwezi ulipasuka vipande viwili. Makuraishi katika kumbishia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfanyia inadi, wakamwambia kama wewe ni mtume wa kweli, pasua ule mwezi. Yaani watu kama vile walivyokuwa walitangulia huko nyuma, wewe ulikuwa ukifanya inadi, nabii akiwaambia mimi ni nabii wa Allah, ni mtume wa Allah kwenu nyinyi. Sasa ili kumshinda mtu anakaa anaangalia kitu chochote, nimwambie afanye nini? Ndio wale watu wa Saleh wakamwambia Nabiullah Saleh, wakamwambia mtume wao, toa ngamia kwenye jiwe. Kama wewe nabii kweli, fanya ngamia atoke hapo. Basi waangalia tu hivi mtu hapa, fanya hivi. Sasa yule ni nabii wa Allah. Allah akamleta ngamia kwa wao, akawa ni adhabu. Nabiullah Saleh akamtoa ngamia, na ngamia wa kisawasawa. Wale watu wa sehemu ile pale wana kisima chao kimoja tu cha maji, ndio hapo hapo wanapokunywa maji watu wote. Sasa ngamia yule wa muujiza alikuwa anakunywa maji kweli kweli. Allah tabaraka wa taala akaleta amri, maadamu ngamia huyu ni wenu na mlimtaka wenyewe, wanabbihum anna almaa qismatun bainahum kullu shirbin muhtadar. Kwa hiyo waambie maji ni mgao baina yao, siku moja ya ngamia, siku moja yao. Akaona sasa ni balaa tena hii, Itakuwaje leo? Ina maana hatutaoga leo siku ya ngamia leo mpaka kesho. Fakadhabuhu, akasema Allah tabaraka wa taala, fakadhabuhu faaqaruha, wakamkadhibisha Saleh, wakamkata miguu ngamia, wakamchinja ngamia, sema wewe tukuletea balaa, katia mbali miguu. Na alishaambiwa faqala lahum rasulullahi naqata llahi wa suqyaha, aliwaambia wao mtume wa Allah, tahadharini huyu ngamia, mchungeni huyu ngamia wa Allah na kinywaji chake. Fakadhabuhu faaqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha. Kwa hiyo wana tabia hizo makufara. Sasa watu wa Maka nao wakakaa wakaangalia, tumwambie nini huyu Muhammad? Mmoja tu akaamua, pasua mwezi. Mtaamini mwezi ukipasuliwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha mkono kidole chake, akafanya namna hii, mwezi ukapasuka vipande viwili. Tena kipande kimoja kikaonekana katika mlima huu na kingine kiko kule. Walisema nini? Wakasema innama sukirat absaruna, tumerogwa sisi. Huyu jamaa akaturoga, tufanye mazingaombwe hapa. Ndio maana Allah tabaraka wa taala asema, wa iyarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir, wakiona aya yoyote ile, alama yoyote na muujiza wowote wanapinga, alafu wanasema huu ni uchawi ulioendelea sana. Wakadhabu wattabau ahwaahum, wakakadhibisha wakafuata matamanio ya nafsi zao, hawakutaka kufuata haki. Kwa hiyo tukio hili sio tukio la kusufi ambayo tunazungumzia, wala kusufi. Hili ilikuwa ni tukio la kupasuka kwa mwezi. Wakasema ngoja tuhakikishe kuna msafara huko njiani unakuja, tutawauliza sisi, maana pengine sisi watu wa Maka katuchezea kiini macho. Kweli baada ya muda msafara ulikuwa unatoka Shamu ukafika. Kabla hawajauliza akawaambia watu wa Maka, jamani, mliona maajabu yale? Wasafiri waingie, walikuwa waulizwe kwamba eti jamani, na nyinyi huko mliona? Wakaanza kusema wao sasa, jamani, vipi hapa mjini mliona maajabu yale mwezi ulipopasuka? Na nyinyi pia mmeona? Ah, pia kawaroga kumbe na nyinyi. Ikawa mtume ni mchawi huyo, kila mahali anapopita mchawi, karoga watu, imekuwa hivi. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Tayib, masala ya kupatwa kwa jua mara kwa mara au kupatwa kwa mwezi ni moja katika ishara za kiyama kwamba kimekaribia. Miongoni mwa alama za kiyama ni kupatwa jua na mwezi, na vile vile matetemeko ya ardhi na matukio mengi katika dunia ni alama ya kuwa kiyama kimekurubia. Alama za kukurubia kwa kiyama: zalazil, fitan, mapigano na haraj, watu kuuana. Kama mapigano, watu wauana bila sababu yoyote, hakuna sababu za msingi. Wangekaa wakazungumza wakapatana, ingekwisha. Lakini watu wakakaa wanapigana na huku na huku, watu wanauana, utasikia watu 100 wamekufa, watu 1000 wamekufa, yani hivi hivi tu. Alafu wale wanapigana, pengine kila mmoja kashika njia kana zake akimbia, mara nyingine wajakaa wazungumza. Kuna watu tayari washakufa chungu nzima, au wajapatana. Basi tuunge serikali, tufanye pamoja, wewe utakuwa hivi, mimi nitakuwa hivi. Sasa na wale watu waliokufa siku ile, nani atawalipa roho zao? Nani atazilipa? Sasa mambo yapo, na hasa wanasiasa wanasababisha sana mambo haya. Hii ni katika alama za kiyama, katika alama za kiyama, alharaj, alqatl. Je, kuna dua maalumu ya kuomba pindi jua na mwezi inapopatwa? Wallahu aalam. Nafahamu ni dua, watu wakithirishe dua, ama kuna dua maalumu sijui. Maswali mengine hajanyoka, kwa ndio maana nimeacha. Sema je, Ikiwa kupatwa kwa mwezi kumetokea katika sehemu ambayo hakuna misikiti ya sunna, je, tutaswali misikiti ya bid'a? Sisi ahlu sunna tutaswali katika misikiti yote, khalfa kulli barri wa fajir, maadamu Muislamu, isipokuwa Rafidha, Mashia, Maibadhi na wengine watuswali nyuma yao na Jahmiya, lakini Waislamu wengine tutaswali nyuma yao maadamu tunaamini kwamba wao ni Waislamu. Kwa hiyo haishurutishi lazima ukaswali msikiti wa watu wa sunna, unaweza kuswali katika misikiti hiyo. Lakini mimi naona mara nyingi watu ambao si watu wa sunna hawaswali swala hizi, sijui huko sehemu nyingine, lakini mara nyingi sijui miji mingine kama humu, mara nyingi inapotokea masala ya kusufu na khusufu, watu hupita barabarani, wengine wakapiga madufu kama vile washangilie. Lakini pia amekwisha mambo haya siku hizi, watu wakapiga fataki, wakapiga sijui madude gani, vurugu basi, upuuzi mtupu. Swali jingine limekuja, je, ikitokea kupatwa kwa jua au kwa mwezi watu wakaswali mpaka wakafika muda wa swala ya faradhi, wataendelea kuswali au wataacha? Eti tutaendelea kuswali au tutaacha? Jamani, swali ni la kifiqh. Tutaswali adhuhuri sasa ndio imefika, tutaendelea na swala yetu sisi ya kusufu au tutaacha? Jawabu liko wazi. Swala ya hii inayosemwa ni swala ya sunna na hizi swala za faradhi. Kwa hiyo huwezi kuacha faradhi au kuitoa wakati wake kwa sababu ya swala ya sunna. Je, ni lazima kila mwaka itokee kusufi na khusufi? Wallahu aalam, si kwamba ni lazima kila mwaka. Inapita muda mrefu, kama kupatwa kwa jua kupita kuchukua miaka mingi sana. Hivi karibuni, miaka hapa karibuni karibuni ndio imekithiri mambo haya. Sasa baada ya miaka 2000 hivi. Kipindi cha nyuma imechukua miaka mingi kabisa bila kutokea masala ya kusufi, kupatwa kwa jua. Mwezi ndio ukaririka. Kuna kipindi mwaka mmoja ilipatwa mara mbili, sio? Miaka miwili iliyopita takriban mitatu. Je, ni lazima kuswali kwa jamaa? Naam, watu wataka kuswali kwa jamaa. Watu hutoka kuswali kwa jamaa. Kama ikiwa mtu yuko peke yake, basi ataswali peke yake. Je, kama tukiswali hali bado inaendelea? Kila hali inavyozidi kuendelea ndivyo watu tutakavyozidisha kunyenyekea kwa Allah tabaraka wa taala, ima kwa sala au kwa dua, na sio kuswali haraka haraka mara mshamaliza. Ikawa rakaa ya kwanza wasoma idha zulzilatil ardu zilzala, katika rukuu ya pili, manake rakaa moja na rukuu mbili, labda kusoma al-adiyat dhabha. Katika rukuu ya tatu ya rakaa ya pili ukasoma kwa mfano labda al-ilafi Quraish. Sasa hapo mara moja mambo yatakwisha. Lakini ujaribu kufungua Bakara, alafu Ala Imran, itaisha tu biidhnillah, au Al-A'raf au Al-An'am. So je, ni kweli pindi jua likipatwa alafu ukachukua chombo ukatia maji ndani yake, alafu ukitazama unaona jinsi ilivyopatwa, ni kweli? Mimi sijajaribu na kusema, mimi sijajaribu. Eti ni kweli jamaa? Umechukua sufuria watia maji, tazama jua lile, waliona lilivyopatwa. Waliona vipi? Mimi sielewi.
Alafu watu mu waongo, kwa sababu mtu mwingine anaweza katoka nje akasema kaa yule, kwamba jua limekamatwa na kaa, kuna mnyama aitwa kaa kule baharini. Mwingine anasema hapana, yule pweza yule, pweza yule, unaona achia haraka, kwamba jua limekamatwa na samaki. Uongo mtupu. Naam,
Hiyo anauliza ni kweli.
ni kweli.
Ni kweli.
Ukweli wake uko vipi? Fafanua bwana, tupate faida.
Yaani linapokuwa jua limepatwa, mwanga huwa unapungua. Wakati mwingine unaweza kuwa umepungua, lakini bado huwezi kulitazama. Mwanga wake unakuwa ni mkali, unakuumiza.
Unaweza kutoboa macho,
Yaani unakuwa unakuumiza, huwezi kulitazama. Kama ambavyo alikupatwa huwezi kulitazama, pia inakuwa ule uwezo unakuwa bado ni mdogo kulitazama wakati imepatwa. Inakuwa bado lina mwanga. Lakini ukichukua maji au hata hizi negative za picha hizi, ukichukua kutumia au hizi miwani ambazo ni tinted na nini, ukitizama hivi unakuwa umepunguza mwanga, unaona ile raundi yake yote, afu unaona kile kipande ambacho hakipo, yani kwamba kama mwezi unakuwa nusu. Kadhalika ukiweka maji chini unaliona, una uwezo kulitizama ndani ya maji na unaona kile kipande ambacho kimeondoka.
yaani unaona kuna kitu kimekinga pale.
Unaona kuna kivuli pale kwenye hilo jua. Waiona ile raundi iliyobaki ambayo inang'ara na nyingine ambayo ina giza waiona.
Sasa na hii hapa inakuwa mara nyingi ni ile alkusufu aljuz'i wanaita, jua limepatwa sehemu tu, lakini ikiwa ni muhkam alkusufu alkulli, imezibwa yote, hakuna mwangaza, utaziona nyota, na kama ni saa 6 za mchana kuku hao ingia ndani, ona jua lishazama, ona sasa hivi magharibi pengine kwa giza kabisa, hakuna kitu unachoona. Nasema ikiwa mtu amefunga. Maswali mengine maswali mengine naona kama yana takalluf ndani, msijikalifishe kuuliza maswali. Ikiwa mtu amefunga ikatokea hali ya hali hiyo wakati wa kufungua, je, ataanza kufungua au ataanza kuswali? Umeelewa swali hilo? Nani anaweza kulijibu? Nani anaweza kulijibu? Wakati jua sasa limeshapatwa, wakati wa kufungua. Sasa naona pia alikuwa hajafikiria vizuri sana, kwa sababu kama ni kupatwa kwa mwezi, mwezi huwezi kupatwa mchana, mwezi upatwa usiku. Hili ni moja. Pili, kama ni kupatwa kwa jua, sasa jua likishazama si watu wafungua, na salatu al-kusufi wala haiswaliwi usiku, sababu kusufi inakuwa mchana. Unanielewa sio? Sasa jua lishazama, si basi? Au nyinyi pia mjielewe? Yaani watu wanafikiri labda ile kusufi inaweza kuendelea mpaka usiku. Jua lishazama, tujui sasa limepatwa au limeshaachiwa, lakini ndio lishazama aliko. Na jua likizama ndio wafungua. Huwezi kufungua wakati jua halijazama. Na jua likishazama magharibi imeingia. Kwa hata kama swala kusufi ilikuwa inaswaliwa itabidi ya isitishwe. Kwani magharibi inapoingia utaanza kula kwanza au utakwenda kuswali? Unapouliza swali hiyo ni mushkili ambao umeufikiria ukawa ni mushkili kwako. Usijigamize. Sema kuna ishara gani inayoonekana kabla ya tukio? Utasikia redio zinatangaza. Huu ni utaalamu wa kisasa, wala si masala ya ghaibu. Kama vile unavyojua wanavyotangaza masala ya mvua au upepo, watu hupima mwendo kasi wa upepo Umezoeleka kwamba upepo unatembea kwa spidi hii, kwa mwendo huu. Kwa hiyo mawingu haya yako katika hali hii, yakifika mahali fulani yatakuwa tayari yashaiva. Kwa hiyo yataweza kumwagika mahali fulani mathalan. Ni makisio yapo, pamoja na mara nyingine hukosea. Kwa hiyo masala haya pia sijui labda kama kuna mtu ana maelezo ya kutosheleza kwamba inakuwaje wataalamu wa hali ya hewa wakafahamu kwamba tarehe fulani huenda jua likapatwa au mwezi ukapatwa. Kuna mtu ana maelezo? Kuna maelezo yote kuhusu hili kwamba watumie vipimo gani katika hili? Kwa sababu mathalan kuna vitu hufahamika kwa tajriba. Ukisema tajriba na khibra kwa maana experience na ufuatiliaji wa mambo, tatabu. Ukifuatilia baadhi ya vitu unaweza kujua. Kwa mfano katika mambo ya tajriba na mambo ya tatabu ni mtu kujua kwamba mathalan basi fulani linaondoka Tanga kwenda Dar es Salaam, linarudi labda saa 2 asubuhi, sio? Likitembea mwendo kasi wa kama basi labda spidi 80 kwa saa, yaani ni kilomita ngapi?
Labda 80 kwa saa.
Kilomita 80 kwa saa, kilomita 80 kwa saa moja. Kama basi litatembea mwendo huo takriban, haidhuru kuzidi kidogo au kupungua kidogo. Ikisema takriban kwa Kiarabu maana yake haidhuru kuzidi kidogo au kupungua kidogo. Ikawa mtu anaweza kutembea kilomita 80, kilomita 80 kwa saa. Tukimkadiria tunaona kwamba huyu mpaka akifika Dar es Salaam atakuwa ametumia masaa 6 mathalan. Ikawa hivyo hivyo, wajua ukikaa basi fulani imeondoka saa 2, hilo saa 7 ilikuwa ishafika au saa 8 itakuwa limefika. Haina maana kwamba wewe wajua ghaibu. Kitu gani kimekufanya ufahamu hivi? Ni ile tajriba, ni jambo ambalo umefanya tajriba. Kikawaida inapokuwa iko hivyo, hakutokea tatizo lolote na hali iko hivi ya kibarabara, kwa hiyo wajua. Hiyo haitwi elimu ya ghaibu kwamba jamaa akajua bwana, nimetoka saa 2 kasema inafika saa 8, imetokea kweli bwana. Kwa hiyo ajua ghaibu. La, hii huitwa tajriba. Sasa hivi imekuwa aturuqul muabbada, barabara zimetiwa lami na zina vipimo na kuna kila kitu. Zamani haikuwa hivyo, lakini watu pia walikuwa wakijua wakikadiria kwa ile tajriba waliokuwa nayo. Mtaona kwamba hata waliokuwa baharini pia wanatembea mwendo fulani, kule baharini kuna majina, hakuna chochote, ni maji tu, lakini kufika, si unaona hapa tumepita mahali fulani, wapi? Lakini zako tayari ushajua pale mahali fulani, wenyewe wanapajua pana hali fulani hivi. Ile tajriba yao inawafanya kwamba wajue na wanatoa majina katika ile maeneo, na hakuna chochote, ni maji tu. Wewe ukipita unaona ni maji matupu, lakini watu hujua majina kwamba hapa paitwa hivi na hapa paitwa hivi na hapa paitwa hivi, hapa pana mkondo huu, hapa pana hiki, na basi ni masala ya tajriba yale. Sasa kuna watu wamekaa katika kufuatilia mambo ya anga na wana zana na vifaa vya kueleweka na utaalamu wako nao. Kwa hiyo watu wakakisia mwendo kasi wa upepo, mzunguko wa vitu fulani, mivutano ya vitu fulani. Kwa hiyo wanaweza wakatoa taarifa kwa mujibu wa yale ambayo wao wamekuwa wameyasoma na tajriba ambayo ipo. Sasa mimi sijui kwamba ni vipimo gani wanavyovitumia mpaka wakawa wajua kwamba sasa wiki ijayo jua litapatwa. Ndio maana nikasema kama kuna mtu ana elimu hiyo atupe faida. Naam, lakini pia wakati umekwenda sana. Kama msema
Mimi kipindi nasoma mwalimu nilimsikia aliongelea kuhusu hiyo.
mwalimu.
Walisema wanatumia satellite hizo kwamba wanaangalia katika mzunguko wa jua, mzunguko wa dunia na mwezi. Kuna muda wanakadiria kwamba wanajua mwezi kwa sababu unazunguka, unaweza ukafika kipindi fulani ukakaa katikati ya dunia na jua. Kwa maana unapozunguka wanakadiria. Kwa mfano upo hapa, mwezi upo hapa, jua lipo hapa. Wanakadiria kwamba muda wa siku fulani kwa mwendo wa mwezi, nani kwa mwendo unaoenda mwezi, utatembea utafika katikati ya jua na mwezi na dunia. Kwa hiyo wanakadiria tu ile siku kutokana na mwendo wa mwezi unavyotembea. Wanaweza kufika katikati.
Kwa hiyo kama tulivyoeleza, kama mambo ya mabasi,
Ndio.
kwamba ile basi bwana litapita hapo Segera saa 6. Kwa hiyo wewe bwana uwepo hapo.
Ile tajriba ndio tajriba tunazungumza. Naam. Naam.
Mimi sizungumzi kadhia hii la kuzungumzia alizungumza kwamba jua wanasayansi wanaamini jua halitembei. Habari iliyopo ni kwamba wanasayansi wanaamini jua, mwanzoni walikuwa wanaamini kwamba jua halitembei, lakini sasa hivi wanaamini jua linatembea,
Ala, mimi nimesema baada ya miaka 200 kumbe tayari ishabadilika mambo.
tayari ishabadilika. Na wanachoamini ni kwamba wanafuata kanuni kwamba kitu kidogo huzunguka kitu kikubwa. Kwa katika vitu vya dunia hali iko hivyo, kitu kidogo kinazunguka kitu kikubwa. Kwa unakuta dunia kwa sababu ni ndogo na sayari zingine zinazunguka jua. Pia jua wanasayansi huichukulia kama katika magrupu ya nyota kwamba
Katika galaxy.
ndio. Kwa hiyo nyota nazo zinakuwa na zinaishi katika magrupu. Kwa hiyo na hili jua liko katika grupu ya nyota nyingi. Kwa hiyo magrupu ya nyota pia yako mengi, yanakuwa na majina yake, ambayo grupu ya nyota moja inaitwa galaxy. Kwa hiyo hili jua liko katika grupu la nyota ambao wanaita Milky Way Galaxy. Kwa hiyo na hizi galaxy zinazunguka galaxy zingine ambazo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa namna hiyo inakuwa na jua lenyewe linazunguka halikukaa pale.
Kwa jua nayo inazunguka galaxy nyingine. Kwa maana majumua ile mkusanyiko wa jua na nyota nyingine, hii galaxy ya jua na nyinginezo. Hizi nazo zinazunguka masayari mengine au ma galaxy mengine makubwa zaidi. Sasa iwe hivyo au ikuwa hivyo, tushaamini kwenye Qur'an siku nyingi sana, washamsu tajri limustaqarrin laha. Wao waje wabadilishe, waseme hivi, wafanye hivi, sisi ala hatubabaiki na wao. Naam, jazakumullahu khair. Watu swali. Sema kuna mwaka nchi ya Urusi jua lilipatwa kwa muda wa siku 3. Hapo zitaswaliwa swala ya kupatwa jua na za faradhi bila kupumzika. Swali. Swali. Jua limepatwa siku 3. Likitoka limepatwa, likizama limepatwa. Hivyo hivyo haijaachiwa. Watu wataswali swala za faradhi kama kawaida, na wataswali sunna hizi za nini, za kusufu kadri istitaa. Na wakati mwingine watu watakuwa wanatadharra kwa Allah na kuomba, kwa sababu kuna masala ya kuomba pia, sio masala ya kuswali tu. Utajitahidi kuswali, lakini pia vile vile kuna masala ya dua na watu kutadharra, na makhatibu na imamu watakikana wahusie watu kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu wangeishi hapo ingekuwa ni bora zaidi. Sema jua likipatwa hutokea baadhi ya sehemu au dunia nzima, na watajua vipi? Jua likipatwa hutokea baadhi ya sehemu au dunia nzima. Mimi ninavyoona hutokea baadhi ya sehemu wakati mwingine. Mara nyingi inakuwa, nakumbuka kuna kipindi hapo walitangaza kama miaka 3 au 4 kwamba jua litapatwa. Lakini hapa Tanzania alikupatwa, lilipatwa Zambia. Kwa Zambia waliona jua limepatwa. Na baadhi ya nchi, lakini Tanzania halikupatwa. Na mara nyingine sisi tulikuwa tuko mamlaka ya Madina, ilitangazwa masala ya kupatwa kwa jua, lakini halikupatwa pale, lilipatwa Jordan. Kwa hiyo hutokea baadhi ya maeneo watu wakaona jua limepatwa, na sehemu nyingine watu wasione hivyo. Kwa nini? Wallahu a'lam. Nendeni shule mkasome. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.